Kuna msemo usemao za mwizi ni 40. Ndivyo unavyoweza kuuthibitisha msemo huu. Hii ni baada tu ya kundi hili la kihalifu kutiwa mikononi mwa polisi. Inadaiwa Veronica ndiye mchora ramani ya duka hili kama anavyoeleza kamanda wa polisi mkoani Mbeya, Ulrich Matei.
Huyu mama Njau alifika pale mapema tu akapanga chumba pembeni, ili hao watakapokuja wanakaa kwenye kile chumba wanaanza kugridi kuingia kwenye duka ambalo linakuwa na hivyo hela na mzigo wake. Lakini hawa sio wakazi wa hapa, yani ni kikundi maalum kilikuja kwa ajili ya kuja kuliza Mbeya, lakini hapo wamefikia mwisho na hawawezi kuona ndani. Hawa ushahidi, kila kitu kiko tayari, vielelezo viko tayari, tutawafikisha mahakamani na hatua za kisheria zitafuata.
Kufuatia taarifa hii ya jeshi la polisi, Azam News ikalazimika kufika eneo la tukio na hapa tukakutana na mmiliki wa duka hili, Mericho Charles.
Kuna rafiki yangu mmoja afande anaitwa France, nikampigia simu, kaka, kuna moja mbili tatu, naomba ushauri nifanyeje? Akasema kama ni hivyo una uhakika? Nikamwambia na uhakika. Akaambia basi nakuja na maskari. Basi ndani ya muda mfupi sana jamaa akaniambia tukutane sehemu fulani, tukutane kwa madaraka pale. Akaja ndani ya muda mfupi akaniambia wewe ondoka eneo hilo, tangulia sehemu fulani, sisi tunaingia. Nikamwelekeza chumba kiko hivi na hivi na hivi na hivi. Wakaingia moja kwa moja. Walivyoingia tu, yani haikuchukua muda mrefu, waliingia na akawakuta wale watu pamoja na vifaa vyao, kila kitu.
Jiografia ya eneo hili kwa nje ni maduka ya bidhaa mbalimbali, lakini kwa ndani ya uzio ni hosteli zinazotumiwa na wanafunzi wa chuo kikuu cha Teku. Anasema jaribio hili ni la pili kwake ambalo hata hivyo halikufanikiwa.
Isipokuwa kwangu walishawahi kuchimba wakafeli mara ya kwanza. Ndio maana mara ya pili walikuja na bahati kwamba tupange chumba tu kama wapangaji. Tukishakuwa wapangaji inakuwa rahisi kwa kufanya uhalifu wakiwa ndani kwa ndani, kwa sababu mtu atafanya uhalifu akiwa chumba hiki, ataingia usiku pasipo mlinzi, aidha mlinzi kuto kushtukia. Lakini baada ya kubaini kwamba mlinzi yuko makini, ndio maana wakatengeneza mazingira hayo.